Nyenzo kubwa na muhimu katika taaluma ya ukutubi ni teknolojia ya habari na mawasiliano. Kwa kutumia teknolojia hii, maktaba zinaweza kutoa huduma kwa wateja popote walipo kwa urahisi na ufanisi mkubwa zaidi, badala ya utaratibu wa zamani wa kuwasubiri wateja waje kutafuta huduma kwenye maktaba zetu. Unategemea sana upatikanaji na utumiaji wa habari. Taarifa ndio inampa uwezo mtu wa kufanya jambo lolote. Bila taarifa huwezi kufanya maamuzi yoyote, na bila taarifa sahihi unaweza kufanya maamuzi ya ovyo kabisa. Kwa hiyo ndio maana sisi huku Kidigo tunasema information is power. Chama cha Wakutubi Tanzania, kwa kuwashirikisha wadau wengine, muandae mwongozo wa maadili ya teknolojia ya habari na mawasiliano kwenye maktaba na vituo vya habari hapa nchini. Kwa mwendelezo huo huo, muandae mwongozo wa maadili ya kitaaluma, yaani professional ethics. Iandaliwe sera ya taifa ya habari, yaani National Information Policy, na sera ya taifa ya maktaba, yaani National Library Policy, na hivyo kuainisha sera na sheria mbalimbali zilizopo.
Washiriki hao wamekuja hapa kujifunza masuala ya digitization. Yote haya ni kuhusu mambo ya TEHAMA na kushiriki kwenye mkutano mkuu wa 49 wa mwaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, elimu bora hutegemea pia vifaa bora vya kufundishia. Vifaa bora vya kufundishia hutengenezwa na wadau wa tasnia ya habari kama vile wachapishaji, wachapaji, waandishi na kadhalika. Vifaa hivi vikishatoka hupewa ubora zaidi na kuongezewa thamani pale vinapoainishwa na kuhifadhiwa ili viwe rahisi kutumiwa na wasomaji wetu au kutumiwa. Kazi hii hufanywa na mkutubi, lakini mkutubi anahitaji vifaa vya kumsaidia kufanyia kazi hiyo. Moja ya vifaa hivyo ni vifaa vya TEHAMA. Hii ina maana wakutubi kama wanafani wengine ni lazima wafahamu vizuri jinsi gani TEHAMA inaweza kuwasaidia katika shughuli zao za kutoa huduma. Leo hii mpaka Ijumaa watahamasishwa jinsi ya kuwahudumia wateja wao kwa kutumia TEHAMA. Wataonyeshwa pia jinsi TEHAMA inavyoweza kuwajengea uwezo wao pamoja na
Nyenzo kubwa na muhimu katika taaluma ya ukutubi ni teknolojia ya habari na mawasiliano. Kwa kutumia teknolojia hii, maktaba zinaweza kutoa huduma kwa wateja popote walipo kwa urahisi na ufanisi mkubwa zaidi, badala ya utaratibu wa zamani wa kuwasubiri wateja waje kutafuta huduma kwenye maktaba zetu. Unategemea sana upatikanaji na utumiaji wa habari. Taarifa ndio inampa uwezo mtu wa kufanya jambo lolote. Bila taarifa huwezi kufanya maamuzi yoyote, na bila taarifa sahihi unaweza kufanya maamuzi ya ovyo kabisa. Kwa hiyo ndio maana sisi huku Kidigo tunasema information is power. Chama cha Wakutubi Tanzania, kwa kuwashirikisha wadau wengine, muandae mwongozo wa maadili ya teknolojia ya habari na mawasiliano kwenye maktaba na vituo vya habari hapa nchini. Kwa mwendelezo huo huo, muandae mwongozo wa maadili ya kitaaluma, yaani professional ethics. Iandaliwe sera ya taifa ya habari, yaani National Information Policy, na sera ya taifa ya maktaba, yaani National Library Policy, na hivyo kuainisha sera na sheria mbalimbali zilizopo.
washiriki hao wamekuja hapa kujifunza masuala ya digitization. Yote haya ni kuhusu mambo ya TEHAMA na kushiriki kwenye mkutano mkuu wa 49 wa mwaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, elimu bora hutegemea pia vifaa bora vya kufundishia. Vifaa bora vya kufundishia Hutengenezwa na wadau wa tasnia ya habari kama vile wachapishaji, wachapaji, waandishi na kadhalika. Vifaa hivi vikishatoka hupewa ubora zaidi na kuongezewa thamani pale vinapoainishwa na kuhifadhiwa ili viwe rahisi kutumiwa na wasomaji wetu au kutumiwa. Kazi hii hufanywa na mkutubi, lakini mkutubi anahitaji vifaa vya kumsaidia kufanyia kazi hiyo. Moja ya vifaa hivyo ni vifaa vya TEHAMA. Hii ina maana wakutubi kama wanafani wengine ni lazima wafahamu vizuri jinsi gani TEHAMA inaweza kuwasaidia katika shughuli zao za kutoa huduma. Leo hii mpaka Ijumaa watahamasishwa jinsi ya kuwahudumia wateja wao kwa kutumia TEHAMA. Wataonyeshwa pia jinsi TEHAMA inavyoweza kuwajengea uwezo wao pamoja na wateja wao na kadhalika na kadhalika. Wataalamu waliobobea wataendesha